Mume wangu. Mume wangu. Ina maana unisikia au ndio uko busy sana? Utakesha na hiyo laptop mpaka saa ngapi? Maana tangia umeanza kuishika mpaka sasa hivi vidole vitakuwa vimevimba sasa.
Mke wangu, na kazi za watu lazima nizimalizie.
Sasa mume wangu, una kazi za watu ofisini, una kazi za watu nyumbani. Kazi za nyumbani kwako utazifanya muda gani sasa? Kama huu muda sasa hivi utakiwa upumzike na mke wako, unaniambia una kazi za watu. Hii kweli ni haki kweli? Uone kama unanionea?
Nakuelewa mke wangu, ila nipe muda kidogo, namalizia, usijali.
Baby, mimi nimekumiss bana. Mpaka nipumzike na wewe sasa hivi. Naomba weka kwanza hiyo laptop yako pembeni, unihudumie na mimi.
Unasema?
Daddy,
Naomba nimalizie.
umalizie nini bana?
Mke wangu,
Ifunge tulale, sitaki unipe maelezo yote. Funga tulale.
yaani hii kazi ya watu lazima nimalizie usiku.
Mimi sitaki bana. Funga laptop yako.
Nisikilize mke wangu, vumilia tu kwa usiku, asubuhi nitakupa.
Wewe kuvumilia unaweza. Unajua mimi hapa sasa hivi nina hali gani?
Baby, usijali, sawa? Asubuhi. Sawa.
Kila siku unaniahidi kitu hivyo hivyo.
Usijali. Kumalizia tu kidogo asubuhi. Usinune.
Hey, usinilaumu, yeah. So kwamba nimekusudia, hisia ndo zanisukuma na nikashindwa kujizuia, kwa shemeji nikaizima taa, nami mwanadamu na hisia, bize mwingi hukunizingatia, si ungejua nayopitia mimi oh.
Mume wangu. Vipi bwana, asubuhi asubuhi tena ushaanza kujiandaa? Si ungeniamsha nikuandae.
Mke wangu, kuna dharura. Nilipigiwa simu hapa, nataka niwahi kazini.
Bibi, kwani jana usiku tumeongea nini na umefanya nini sasa hivi? Mbona unapenda kunitesa mwenzio?
Mke wangu, nadhani unaelewa kama tuna mipango mingi ambayo tushapanga.
Najua, lakini naomba Mungu hata nusu saa tu mke wako niridhike, usiniache mimi hivi na zangu bangi.
Sawa, sawa. Mke wangu nisikilize. Lazima niende kufanya kazi. Just imagine. Tutaishi kwa nyumba hizi hapa za kupanga mpaka lini? Sinakuuliza. Lazima nikafanye kazi.
Hivi juzi kama ulikuwa upo tayari kuishi maisha ya ndoa, si ungefanya kwanza kazi zako ndio ungekuja kunioa. Umenioa mimi ili nifanye nini? Ndani nikupikie, nikufulie nguo tu basi. Haki zangu za msingi huwezi kunipa.
Ina maana mimi kutoka kwenda kutafuta pesa ni ujinga?
Hapana, sio ujinga, lakini imekuwa ni too much. Kila siku usiku wewe una kazi, asubuhi naenda kutafuta kazi. Yaani hata ukikaa hapa nyumbani huna muda na mimi. Yaani kazi yako ndio imekuwa kama mke wako. Kweli ndio tunaishi hivi. Na unakaa na mimi kama unakaa na mamako mzazi au dada yako.
Sawa, nakuelewa. Leo tu mke wangu. Naomba niende kidogo nikapambane. Sawa.
Mimi hapana, mimi sikuelewi bana. Hata dakika 10 tu mimi nitaridhika.
Mimi nawaza kazi. Wewe unawaza mapenzi? Kweli? Basi subiri niende kufanya kazi, usiku nikirudi tutafanya.
Oh, mimi hujui tu mimi nimekumisi. Nimekumisi eti nakuhitaji.
Baadaye. Baadaye.
Please.
Bize na kazi ndo usinitimizie yangu mahitaji, nani anitimizie? Simlaumu shemeji.
Mke wangu, Nadhani mwanzoni nilikwambia kwamba tutakuwa tuna ugeni hapa nyumbani. Na ugeni wenyewe ndio huu hapa. Huyu ni ndugu yangu. Anaishi huko mkoani. Nikaona sio mbaya kwa sababu pale ofisini kuna chance kidogo imetokea kazi. Kwa hiyo nikaona hiyo nafasi nimpambanie ndugu yangu. Anaitwa Julius. Tutakuwa naye hapa nyumbani kwa muda ambao nitakuwa nampambania mpaka atakapokuwa sawa. Julius, huyu hapa ni shemeji yako.
Naam.
Anaitwa Mona Lisa.
Nashukuru kufahamu shemeji.
Hata mimi nimeshukuru kufahamu pia shemeji. Karibu sana, jisikie upo nyumbani, kuwa free kwa chochote kile. Wala usiwe na wasiwasi, umefika hapa kwa ndugu yako.
Asante sana. Unajua kaka yangu hapa aliniambia kwamba ameoa mwanamke mzuri sana. Sasa leo nimejithibitishia mwenyewe. Hongera sana kaka.
Asante sana ndugu yangu Julius.
Mume wangu, kwanza kabisa nikushukuru kwa kuwa nitakuwa nimepata mtu wa kubadilishana naye mawazo, maana yeye ni kila siku kiguna njia. Kwa hiyo utakapokuwa upo shemeji yangu atakuwa ananiliwaza.
Au itakuwa ni kazi yangu nyingine hiyo kaka, utanilipa mshahara.
Kweli itabidi akulipe, maana yeye hana muda wa kufanya hivyo vitu.
Haya bwana Julius bwana, jisikie kama uko nyumbani. Kuwa huru.
Asante sana ndugu yangu.
Kwani ni handsome boy mume wangu. Nilijua wewe tu.
Si unajua familia yetu.
Karibu shemu.
Asante sana.
Huyo ndo shemshem, mwache. Huyo ndo shem lake mie, mwache, usimsumbue, mwache shemeji yangu, shemeji, usimlaumu shemeji.
Naam.
Naona umetulia zako, una habari.
Niambie shemeji.
Safi, unaangalia movie uko busy na simu?
Nafanya vyote kwa pamoja.
Kweli hata mimi naona uko busy.
Hamna bana, kawaida tu. Unajua najaribu kuangalia angalia, kupitia pitia page ambazo naweza kukutana na nafasi za kazi.
Sawa. Vipi lakini unayaonaje mazingira au hujayazoea bado?
Nimeshazoea. Mazingira mazuri. Nashukuru Mungu pia mmenipokea vizuri.
Lazima upokelewe vizuri, hapo si nyumbani kwako bana.
Asante.
Vipi lakini na nyumbani huko ulikotoka waendeleaje?
Wote wazima. Wanawasalimia tu.
Sasa shemu bana, tangia umefika hapa unajitenga tenga, uko busy na simu, muda mwingine umekaa tu umetulia. Hata mpaka mimi shemeji yako anakuwa anajisikia vibaya jamani. Au unanionea aibu? Sio muda mwingine unakuja unaniambia shemeji, hata nitoe nje tutembee tembee, tubadilishe mazingira. Au pende?
Napenda, lakini nafikiri kwamba bado mapema. Tutafanya tu hivyo unavyotaka.
Au unaogopa labda?
Hapana, unajua kwa sasa hivi mawazo yangu yamefocus sana kwenye kazi. Lakini nashukuru pia kwa ofa yako. Kama utapata nafasi ya kunitembeza nitashukuru.
Usijali, ni wewe tu, hata ukiniambia sasa hivi. Wewe tu. Lakini shemu, kuna kitu kimoja naomba nikuulize. Hivi wewe na kaka yako ndugu yenu upoje upoje?
Yaani baba yake yeye na mama yangu mimi ni mtu na mdogo wake. Kwa hiyo yeye ni mtoto wa mjomba wangu.
Nilifikiri labda ni ndugu wa damu kabisa, baba mmoja mama mmoja.
Hamna, mtoto wa mjomba wangu.
Sawa. Na vipi lakini huko ulikotoka mkoani wifi umemwachaje achaje? Maana wanakuaga na wasiwasi wale, wanaogopaga mkija mjini mtabadilika.
Kwa bahati mbaya mimi sina mwanamke.
Shemu, hebu acha kuniongopea bwana. Mimi mtu mzima ujue.
Kweli nakwambia shemeji.
Kwa hivyo ulivyo ukose mwanamke?
Kwani nikoje? Sina mwanamke. Unajua mimi nilitamani sana ni focus kwanza kwenye maisha, kwa sababu Sio kama sasa hivi nimeondoka mkoani, nimekuja huku kutafuta maisha. Kama ningekuwa na mwenza, ina maana ingebidi nije naye, au otherwise labda ingekuwa ndo mwanzo wa mahusiano yetu kuvunjika. Nitamani nipate kazi kwanza, alafu mambo mengine yatafuata baadaye.
Kweli. Una akili shemeji yangu. Ah, mimi nipo zangu ndani bana.
Sawa shemeji.
Ukiona uko comfortable utaniita.
Huyo ndo shemshem, mwache, huyo ndo shem lake mie, mwache, usimsumbue, mwache.
Sawa. Shemeji.
Mambo.
Shwari vipi?
Safi, uko poa.
Uko poa, naona leo umejifungia ndani muda mrefu.
Wewe sitaki kupiga stori na watu muda wote uko busy na simu.
Sasa mimi nitapigaje story na wewe huko ndani jamani?
Unakuja kwani una ubaya?
Ah. Masia.
Sasa shemu, kuna tatizo kidogo huko chumbani kwangu, naomba unisaidie kurekebisha, maana nikisema nasubiri kaka yako nitashindwa kulala.
Sio gani?
Kitanda changu chaga zimejilai, sijui zimevunjika, nikikaa nabonyea mgongo unauma. Unisaidie uziweke sawa.
Twende. Zitakuwa zimevunjika au zimeteguka kidogo?
Huyo ndo shemshem.
Sikiliza nikwambie wewe. Huu ushenzi wako, mume wako akirudi lazima nimwambie.
Sasa kakako anaingilia wapi shemeji? Mbona ufanani na wewe ushamba ulionao?
Mimi mshamba eh? Mimi yaani bado unanitukana?
Mchangamkia fursa wewe. Mimi nimezidiwa shemeji mwenzio.
Ah, kwa hiyo kumbe nyie watoto wa mjini nyie wajanja ndio michezo yenu, si ndio? Basi hiyo michezo yako uliozoea kuicheza, sawa? Cheza na hao hao uliowazoea. Lakini ndugu yangu, siwezi kukubali aendelee kuwa na shetani kama wewe. Lazima nitamwambia ukweli juu ya tabia zako. Mbavu wewe.
Shemeji.
Toka hapa!
Ona. Shemeji.
Sitaki kuona, toka, toka.
Njoo basi.
Wewe.
Napiga makelele unanibaka. Napiga makelele unanibaka.
Piga hizo kelele zako. Piga hizo kelele zako. Piga hizo kelele zako. Shenzi wewe, shetani mkubwa Firauni wewe. Mwangalie mwanamke usiye na haya. Ni macho tu kama mwizi. Una aibu eti? Alafu mkaangalie jamani, jamani dunia hii. Ah! Wewe mwanamke wewe. Kweli kwa yaone.
Hey, hey, usinilaumu, yeah. So kwamba nimekusudia, hisia ndo zanisukuma na nikashindwa kujizuia, kwa shemeji nikaizima taa, nami mwanadamu na hisia, bize mwingi hukunizingatia, laiti ungejua nayopitia mimi oh.
Yaani leo imekuwa kama bahati umeshinda nyumbani. Na Mwenyezi Mungu ashukuriwe.
Yes, unajua huwezi kufanya kazi kila siku. Sometimes unatakiwa kidogo upumzike nyumbani nini. Yeah.
Leo wewe unaongea hivyo. Sio bure. Kuna kitu hakipo sawa. Jakuzoea hivyo.
Ni kwa ajili yako mke wangu.
Nyumba yenyewe sasa hivi nahisi itakuwa inashangaa huyu mtu leo yupo.
Yeah, mke wangu, ni kwa ajili yako. Alafu leo nataka unipikie chakula kitamu sana. Hey, niko nyumbani kwa ajili yako.
Chakula gani?
Nipikie, nichagulie.
Nitakupikia ugali na samaki. Lakini baby, unaona wewe ukiwa unahitaji vitu vyako nikufanyia hata sipingi, lakini mimi unachonifanyiaga Mungu ndo anajua.
Sasa baby, leo si niko nyumbani kwa ajili yako.
Sijakataa, lakini mimi sijai kukupinga kwa chochote unachokihitaji. Lakini kwangu umekuwa unanionea sana mume wangu.
Sawa.
Sawa, nibadilika huko.
Ndio niko hapa nyumbani.
Kaka,
Safi, nakwaje?
leo hujatoka nini?
Leo nipo ndugu yangu.
Shem,
Niambie shemeji.
na maongezi na wewe baadaye.
Naona ushaanza kuzoeana zoeana pia na shemeji yako. Mna ajenda gani?
Tu mnaoja shemeji yangu mcheshi sana. Na utamweza. Kisha nizoea, sio unaniachaga peke yangu hapo kwa tunabadilishanaga mawazo, utani utani wake tu.
Sawa.
Na kichwa kile mume wangu. Kana sasa na mdogo wako.
Hamna, sija kapindua meza. Basi fanya mpango basi wa kupika. Tule. Nataka ugali, mlenda na samaki.
Mona Lisa, Mwenyezi Mungu amekujalia vitu vingi sana. Sura, rangi, shepu pia. Lakini una kasoro moja tu ambayo inaharibu sifa zote ulizonazo. Inaharibu hata urembo wako. Tabia. Tabia yako haifanani kabisa na uzuri ulionao. Unafahamu mimi ni ndugu wa mume wako, lakini pia mimi ni mgeni hapa. Hata wiki sijamaliza. Umeonyesha kuwa uko tayari kunivulia nguo. Napata picha gani kuhusu wewe? Unaweza kuwafanyia nini watu uliozoeana nao? Je, marafiki zako wa kiume? Vipi kuhusu bodaboda wako? Kama umeweza kuyafanya hayo uliyoyafanya kwangu mimi mgeni, inakuwaje kwa wenyeji machoni mwako? Niamini kuwa kaka yangu amelamba garasa, si ndio?
Shemeji, sio hivyo.
Bali ni vipi? Sikiliza Mona Lisa, nataka kuamini kuwa kuna sababu huenda iko nyuma yako. Hem, tumia muda huu kuniaminisha kuwa sio dhamira yako kufanya yale uliyoyafanya. Jaribu kunidanganya.
Shem, mi nafanya haya yote kwa sababu ya kakaako mwenyewe. Yeye ndio chanzo cha mimi kuwa hivi. Kakaako hana muda kabisa na mimi. Hajui nini maana ya ndoa. Anachoamini yeye ni kuhakikisha nimekula, nimevaa vizuri, nimelala pazuri, hivyo tu. Lakini bado hayo yote anayofanya hawezi kuikamilisha ndoa kuitwa ndoa. Mimi ninahitaji kupata haki zangu za msingi kwake. Lakini amekuwa mvivu sana upande huo. Na hata nikijaribu kumlazimisha, anakuwa mkali mpaka anapelekea tunagombana kabisa. Na hii hali imekuwa ni endelevu. Mimi ni mwanamke Shem, kuna muda nahitaji kwa kitu nazidiwa, hisia zinakuwa zinaniendesha. Ndio maana nimefanya yote hayo, lakini mimi mwenyewe nafsi inanisuta. Sikupanga kudhalilika hivi, naona hadi aibu. Samahani, naomba unisamehe sana. Usinichukulie mwanamke wa design hiyo. Sipo huko kabisa.
Mona Lisa, unahisi hiyo ni sababu ya kutoa utu wako?
Lakini sikuwa na namna.
Kulijua tatizo ni moja ya kulitatua. Kama wewe tatizo ulishalifahamu, kwa nini usikae na mwenzako mkazungumza, mkaweza kuyaweka sawa ili muendelee kuilinda ndoa yenu?
Kakako sio muelewa kabisa. Mimi nimefanya kila namna, sio kuzungumza tu. Nimefanya mbinu za kila aina, lakini ameonyesha hana uhitaji na hicho kitu. Wala ni mgumu wa kunielewa. Muda mwingi tu yeye anautumia kufanya kazi zake. Kazi ameipa kipaumbele kwenye maisha yake kuliko kitu chochote. Amesahau kama yeye ukiachana na hizo kazi anazozifanya ni mume wa mtu. Anatakiwa awajibike kwenye ndoa yake. Sasa mimi nifanyaje?
Kila ndoa huwa inakuwa na msimamizi. Ulishajaribu kuongea na msimamizi wa ndoa yenu?
Hapana, sikuwahi kufanya hivyo.
Basi kama huwezi kuongea na wasimamizi wa ndoa, wazazi je?
Hapana, sijawahi kuongea nao.
Nikwambie kitu Mona Lisa. Kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo watu tunavichukuliaga poa, lakini vinakuwa vina athari kubwa sana kwenye maisha yote kwa ujumla. Kama leo hii mimi ningekuwa mwanaume mwenye tamaa, ningekuwa tayari nishatembea na mke wa kaka yangu. Nini kingetokea baada ya tendo? Ungekidhi haja za mwili wako, si ndio? Ingekuwaje kama ungenogewa na huu mchezo? Au ungepata mimba? Ama angetufuma?
Shemeji, mimi nimeshatambua kosa langu. Naomba unisamehe. Na kuahidi haitojitokeza tena. Nifichie hii aibu yangu.
Mona Lisa, mimi nimeshakusamehe. Lakini naongea haya yote kwa maslahi ya kaka yangu. Maana kama hii hali itaendelea, kaka yangu atakuwa analima shamba ambalo linavunwa na watu wengine. Kaka, kuna vitu natamani kujifunza kutoka kwako, hasa pale nitakapokuwa nafanya kazi huku nikiwa nimeoa.
Ni vitu gani hivyo Julius?
Natamani kujua unawezaje kumaintain majukumu yako ya ndoa na ya ofisini.
Julius, mimi nachokifanya huwa nahakikisha mke wangu anakula, analala sehemu nzuri na anapendeza. Yaani hata akipita mtaani mtu anajua haswa mke.
Huyu ni mke wa mtu. Kweli.
Yeah. Na kuhusiana na ofisini huwa nahakikisha nafanya kazi, tena huwa najituma sana kwa sababu mimi na malengo makubwa sana. Si unajua hatuwezi tukaishi kwenye nyumba za kupanga kila siku.
Kweli.
Ya, lazima ifikie wakati tujenge, tuwe na maisha yetu.
Hongera sana kaka na vitu hapo vya kujifunza kutoka kwako. Lakini pia hujanijibu kwamba unawajibikaje katika ndoa yako.
Nishakujibu Julius. Nishakwambia mimi nachohakikisha mke wangu anakula vizuri, anavaa na anapendeza. Huo ndo wajibu wangu mkubwa kama mwanaume.
Okay. Mimi nasikia kwamba wanawake huwa wana kitu wanahitaji, wanaita nini kile? Wanaita unyumba. Unyumba sijui ndo yes hivyo. Unawezaje sasa ku maintain hivyo vitu kwa sababu sometimes kwa unakuwa kazini, ma stress nini, mawazo, mambo mengi.
Julius bana.
Au naingia ndani sana kama navuka mipaka niambie.
Julius, unanichimba sana ujue. Masuala ya unyumba ni masuala madogo sana. Mimi ni kama nilivyokuambia, majukumu muhimu ni haya, ukiweza kuyasimamia vizuri, hata mwanamke aweza kukukimbia.
Au watu ukasikia majirani wanaongea ongea sijui nini nini. Huwa nasimamia hayo majukumu nakwambia.
Ah, hongera sana kaka. Hongera sana.
Asante.
Hivi ushawahi kusikia kwamba mwanaume au mume kampa nyumba mke wake, kampa gari, kampa kila kitu chenye thamani, lakini yule mwanamke akatumia gari lile lile kumchiti mume wake, tena na mtu ambaye hata asieleweka?
Unamaanisha nini Julius? Ina maana unamaanisha mke wangu atakuwa nachapiwa au?
Ah, bana, sijamaanisha hivyo kaka, mbona unafika mbali ndugu yangu? Mimi lengo langu ni kutaka tu kukukumbusha.
Si.
Unajua kaka, nikwambie kitu kimoja. Kwa maelezo ambayo umenipa wewe, ni kweli ni vitu ambavyo mwanamke anavihitaji. Kuna mtu ambaye ana pesa, anaweza kumpa mwanamke wake kitu chochote cha thamani, lakini yule mwanamke akatembea na mtu ambaye hana chochote, yani kapuku. Kama mimi vile nipo tu hapa nyumbani nasubiria msosi wa shemu apike nile basi. Umeona eh? Lakini kapendwa na mwanamke wa design hiyo. Kesi nyingi sana unasikia mke wa mtu kafumaniwa na kijana wa ajabu mtaani. Ni kwa sababu sisi wanaume huwa tunajisahau. Kwa sababu sisi wanaume huwa tunajisahau. Yaani tunapenda kuweka mazoea kwenye kitu ambacho hakihitaji mazoea. Unajua mwanamke anaweza kaa akakupenda kwa sababu mwanzoni wakati mnakutana naye ulikuwa unamridhisha ile sehemu. Lakini mkishakaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, taratibu unaanza kutengeneza mazoea, unamzoea, unamuona kama dada yako yule. Hapo ndo ninapokoseaga. Mwanamke sasa anaanza kutafuta njia kwa sababu anakupenda, hawezi kukuacha. Kwa hiyo inabidi atafute sehemu nyingine ya kujiridhisha kimwili, lakini hapo hapo akiwa anaendelea na wewe. Sasa huoni kama ni madhara makubwa sana kwenye ndoa?
Julius, mbona kama unaniongelea mimi? Au sikuelewi?
Hapana kaka, mimi nimetolea mfano tu, na huu mfano nimeupata kutokana na maelezo ambayo umenipa.
Ni kipi hapo ambacho ni muhimu kufanya?
Njia sahihi ya kuilinda ndoa yako ni tendo kaka.
Wakati mwingine sitopenda kuliongelea hilo swala.
Sawa.